Nilivyokutana na wewe mwizi wa ume za watu, wewe ndio kutembea na mzee Mbongwa, eh? Kwa kipi ulichonacho mpaka utembee na mwanaume yule? Unyuma uchezi utikisiki. Lo, hata haya huna.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie shoga yangu, yani mzee Mbongwa kwangu hapa ndo kafika. Yani kafika tena ang'oke abanduki. Yani nikwambie hivi, yani shida yake aloitaka kashaikamilisha na akasema hana muda na wewe.
Ha, eh.
Kafika kwa mtoto wa Kizalamu, yani hapa ang'oke abanduki.
Eti kafika hapa kwa Mzalamu. Mimi siangali Mzalamu mdengereko la Makonde, hila mimi hapa ndo kwangu. Kafika katulia. Upo?
Yani ukisikia mwingine kopi, yani mimi ndo mtoto wa Kizalamu. Yani hapa mzee Mbongwa abanduki tena ang'oki.
Eh bwana, vipi kulikoni?
Nyumbani.
Nyumbani?
Nyumbani kwangu kuna bonge la nyoka, unajua nyoka?
Wewe unaoyasema ni kweli au unatania?
Yaani kweli tena lipo kitandani, bonge nyoka yani balaa tena la kwenda.
Sasa sikiza nikwambie, mwanaume huwa haogopi nyoka. Twende.
Unasemaje?
Twende. Twende huku bwana wewe.
Wewe wa Kizalamu, wa Kindengereko, wa Kidigo, mimi hata sijali. Mimi nachojua kwangu kafika mtoto wa kike, niko hapa. Namngojea masaa yote. Upo.
Watu wazima nyie, mmekosa kazi za kufanya mpaka kukaa hapa kumgombania mzee Mbongwa. Sasa kwa taarifa yenu hafai. Au mnakaa tu kazi ya kumgombania? Niwaambie tu labda huyo mtu mnaogombania cha kwanza ni mchawi na kingine hata hafai. Yaani nyinyi hapa ingetokea mtu angewafungua akili zenu, kila mtu angalie akili za mwenzake, mngejiona wote wajinga.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Ziko timamu kweli kichwani?
Unamaanisha nini sasa?
Sikiliza nikwambie, nilichokutana nacho ni msichana mmoja mzuri, mrembo, anavutia. Halafu wewe unaniambia nyoka?
Sikia nikwambie Kimweli, mimi sio kama sina akili. Mimi nimeona nyoka, tena bonge la nyoka kitandani.
Sasa sikia, twende ndani.
Mjaka, mimi ni mgeni wako. Kwa nini unanikimbia?
Umelijuaje jina langu?
Umenikaribisha mwenyewe jana. Kwa nini unaniogopa? Na umenikaribisha vizuri tu jana usiku. Kwa nini unanikimbia sasa? Sawa, ngoja mimi niondoke. Mimi naondoka.
Hivi umdada mbona kama mgeni au mwenzangu shaye kumuona?
Hapana, sijawahi kumuona, ila anaonekana anadharau.
Ah, sana, maana salamu tu imemshinda.
Ila tuachane naye bwana, tuyaache.
Eh, tuondoke bwana.
Habari yako?
Salama.
Samani, nilikuwa naulizia kwa Mzee Mbongwa, unapafahamu?
Mzee Mbongwa, Mzee Mbongwa. Ah, sawa. Umeona nje? Ukikata kulia pale, nyumba ya kwanza ya pili ndio kwa Mzee Mbongwa.
Asante.
Ndugu yangu, ulikuwa unakimbia nini? Maana umetoka mbio juu afu sikuja kuelewa kabisa. Maana umekimbia. Nyoka!
Usiende kule.
Kuna nini?
Kule kuna nyoka mkubwa sana.
Karibu binti yangu.
Asante. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nataka unionyeshe kaburi la mamangu lilipo. Kule aliko anateseka kwa sababu hana kivuli chake. Sasa nataka unionyeshe kaburi la mamangu lilipo. Sawa?
Sawa.
Kaa tafakari na unipe majibu.
Hamna taabu, utapata majibu.
Ah, baba. Mimi bwana, jana kuna shida kidogo ilinitokea. Jana bwana, nilikuwa nimelala. Nilipoamka ghafla pembeni yangu alitokea bonge la nyoka. Ikabidi nitoke ndani mbio, nikakimbia ili kwenda kuomba msaada. Nilikwenda mpaka nikakutana na rafiki yangu. Sasa cha kushangaza, tulivyorudi ndani, badala ya kukutana na nyoka, nikakutana na binti yuko kitandani. Kiukweli yule binti alinishangaza sana, kiasi cha kwamba mpaka sasa sina majibu kabisa ni kwenye kichwa changu.
Jana kwa kweli huyo binti hata nyumbani kwangu alifika, na nahisi huyo binti ni kizazi cha marehemu mke wangu. Mimi sijui kama ile binti alimzaa akiwa hai au amefariki.